Shukuru kwa dhati sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa maono na utashi mkubwa katika kuimarisha sekta ya elimu nchini. Ni dhahiri kuwa kuongezeka kwa miundombinu hii ya ujenzi wa vyuo vikuu ni kuimarisha sekta ya elimu na kuwa na jamii inayoenda sambamba na maendeleo katika nyanja ya sayansi na teknolojia. Tunaamini fursa kwetu wananchi wa mkoa huu kwa kuwa mbali ya watoto wetu kupata elimu, lakini pia ni chanzo cha ajira na fursa zitakazojitokeza kutokana na hasa katika wilaya hii ya Mkinga, katika eneo hili la Gombero, ni chachu kubwa ya maendeleo katika mkoa wetu wa Tanga. Toa rai kwa Wanatanga na wakazi wa eneo hili kuchangamkia fursa, tuwe walinzi wa namba moja wa mradi huu utakapokamilika. Na hasa wakati mradi unapoendelea, tuwe walinzi namba moja, tusiibe vifaa vya ujenzi kuanzia siku tunaanza mpaka siku tunamaliza.
Lakini pia kama alivyosema wenzangu, huu ni mradi ambao unafadhiliwa na Benki ya Dunia kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, na thamani ya mradi mzima ni kiasi cha dola za Kimarekani milioni 425. Ni hela nyingi sana ambazo Mheshimiwa Mama Samia pamoja na serikali ya awamu ya sita wameweza kusekiwa hiyo hela kupitia wizara kwa ajili ya kujenga miundombinu kwenye maeneo mengi hapa nchini kama ambavyo imesemwa na wenzangu. Kwa hiyo sisi mgao wetu ni bilioni 21 ambao ni kama milioni 21 za Kimarekani, kama bilioni 49 hela ya Tanzania, ambapo hapa Mkinga tumetengewa kiasi cha shilingi za Kimarekani, dola za Kimarekani milioni 7, takriban bilioni 16 na ushe kwa ajili ya kujenga au kuanzisha kampasi hapa Tanga. Mheshimiwa mgeni rasmi, niseme tu kwamba kufuatia maelekezo ya serikali kuanzisha kampasi hapa Tanga, sisi management ya chuo tulijadiliana na wadau mbalimbali na kupendekeza kuanzisha kitivo cha sayansi na teknolojia cha Chuo Kikuu Mzumbe katika kampasi ya Tanga ili kuendana na malengo makuu ya mradi ambao unaweka mkazo kwenye elimu ya sayansi, teknolojia, uhandisi na hesabu au hisabati. Mradi utakapokamilika, tutategemea kuwa na idadi ya wanafunzi angalau kwa kuanzia 650, watumishi wasiopungua 100 na watoa huduma mbalimbali. Na tunatarajia pia mradi utakapokamilika huu tutaanzisha programu mbalimbali ambazo zinaakisi shughuli za maeneo haya, lakini pia upande wa sayansi na teknolojia ambayo najua hiyo ni mtambuka ambayo inakata kote kote kuanzia kokote ilipo mpaka hapa Mkinga. Na lakini pia tutaangalia sana upande wa hasa hasa maeneo ya TEHAMA, mambo ya mifumo na kadhalika. Na programu nyingi ambazo tutazianzisha hapa ni zile ambazo zitaakisi mahitaji ya maeneo haya kiuchumi, lakini kiutamaduni pia.
Mradi huu ulianza rasmi tarehe 13 mwezi wa 9 mwaka 2021 baada ya mkataba kati ya Benki ya Dunia na serikali ya Tanzania kusainiwa, na mradi unatakiwa kutekelezwa kwa miaka 5. Hata hivyo, Mheshimiwa mgeni rasmi, utekelezaji ulianza rasmi baada ya kusainiwa kwa makubaliano ya ruzuku kati ya taasisi husika na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia ambayo yalifanyika Juni 2022. Dira ya mradi huu ni kuhakikisha elimu ya juu inaongeza ushiriki na mchango wake katika uchumi na Tanzania kufikia uchumi wa kati na kuwa na wahitimu wenye ubora unaoendana zaidi na mahitaji ya soko la ajira. Pia lengo kuu la kimaendeleo la mradi huu ni kuongeza udahili wa wanafunzi na kuongeza ubora na umuhimu wa soko la ajira wa programu za degree katika taaluma za kipaumbele katika vyuo vikuu vya umma na kuboresha usimamizi wa mfumo wa elimu ya juu.
Tukiwashawishi kwamba Mkinga ni mahali sahihi. Wakati ule tulikuwa tunavutana na wenzetu wengine, sie tukajitoa kimasomaso, tukasema tutawapa eneo hekari 300 bure, zibaki zile ada ndogo ndogo ambazo mnapaswa kulipa serikalini, lakini zile ambazo mngepaswa kulipa Mkinga, sisi hizo tunasamehe. Kwa hiyo matunda haya ni matunda ya uongozi wa pamoja. Kama tunataka maendeleo, lazima tufanye kazi kwa pamoja, tuwe na uongozi wa pamoja. Nayasema haya sana, lakini wakati mwingine yanakuwa magumu hivi kueleweka.
Naomba uwepo wa chuo hiki utufungue masikio watu wa Mkinga na viongozi wa Mkinga kwamba bila ya uongozi wa pamoja hatuwezi kufanikiwa.
Mapenzi makubwa sana kwa mkoa wetu.
Sawa sawa sawa. Sisi tumelitoa kwa kuona kuna mambo mengi sana huenda yakatunufaisha.
Nchi hii ina waelewa wengi,
Kwanza huku kwetu hakuna viwanda, tukaona kwamba tunapopata chuo kama hiki huenda watoto wetu na vizazi vyetu hivyo vinavyokuja baada yetu sisi huenda wakapata elimu.
lakini hata kuridhia kampasi ya chuo cha Mzumbe kuja Tanga, tena wilaya ya Mkinga, ni mapenzi makubwa sana alionao Rais kwa mkoa wa Tanga, lakini wilaya ya Mkinga.
Alafu isitoshe pia patakapokuwa na chuo kama hiki, ina maana kwamba sehemu hii kutakuwa na mabadiliko, aidha miji ikatanuka au mabiashara yakaongezeka.
Napenda kumshukuru kwa hilo, lakini nimshukuru pia Mheshimiwa mbunge.
Kwa maana hiyo sisi wakazi wa maeneo haya tutanufaika kwa kupitia chuo hiki.
Unajua mambo haya mnaweza mkafikiri yanakuja kuja,
Alafu isitoshe pia sisi huku tuna shida ya maji, umeme na mabarabara.
kuna watu wanahangaika na kuyasemea.
Kwa maana hiyo kwamba kuwepo kwa chuo, miradi kwa mfano kwa miundombinu kama hiyo ni rahisi sana kupatikana, ikaturahisishia na ikatufanya kwamba tukapata mahitaji hayo kupitia hiki chuo.
Sisi Chama cha Mapinduzi kazi yetu ni kupongeza zile kazi zinazofanywa na serikali, kwa sababu tusipowapongeza hawa wanaofanya hizi kazi, wakituharibia,
Na pia kubadilisha mawazo tofauti kulingana na kwamba chuo hiki huenda kikachukua watu wa mataifa tofauti tofauti.
mwaka huu kuna uchaguzi, mwaka kesho kuna uchaguzi, tutashindwa kuwapongeza.
Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutusaidia kuweza kupata chuo hiki, lakini pia nawashukuru viongozi wetu kuanzia mbunge, DC kwa kujitoa, na pia tunawashukuru wananchi wa kijiji hiki kwa kutoa eneo hili bure bila kudai fidia yoyote kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu.
Katibu wetu wa chama, karibu sana sana.
Tunawashukuru sana, kwani chuo hiki kitatufungulia Mkinga yetu katika nyanja za ajira, elimu, kwa sababu watu wa Mkinga wakiwaona wasomi kutoka nje watakapokuja, basi watakuwa na moyo na wao kuwapeleka zaidi watoto wao shule.
Asante, asante sana, asante sana. Hizi ni zawadi za uwakilishi tu. Kwa hiyo ninaomba zawadi hizi ni mfano kwa sisi wengine wote kama Chuo Kikuu Mzumbe tukiwa kikuu.
Kwa hiyo chuo hiki kitatufungua kwa mambo mengi sana, hata biashara na mambo mengi, kilimo na nini, kwa sababu sehemu ya soko pia litapatikana kwenye chuo hiki.
Hivyo basi kwa kumalizia, ninaomba nimkaribishe mwenyekiti wa chama kwa salamu za chama.
Kwa hiyo chuo hiki ni ufunguzi wa mambo mengi sana. Asanteni sana.
Twashukuru na Mama Samia
Hongera sana kwa kazi nzuri unaotupa. Huyu tunashinda naye hapa kila siku mpaka usiku wa manane.
kutuletea chuo kikuu. Watoto wetu watasoma na sisi wenyewe pia tutapata ajira.
Asante sana sana. Kwanza
Tunatoa shukurani sana kwa Mama Samia kutuletea chuo cha Mzumbe.
wananchi muone Mheshimiwa mkuu wa wilaya anapewa nini.
Tutapata ajira, tutapata biashara, kusomeshea watoto wetu, waume zetu watapata ajira za kuweza kutusaidia sisi wake zao.
Kizuri kabisa. Ehe.
Tunatoa shukurani za dhati Mama Samia kutuletea Mzumbe.
Hiyo ni zawadi.
Asante sana.